Baada ya kutengeneza vikundi ndio tumekutana nalo shirika la Amani na Storm. Mipango yangu kuzalisha biochar mpaka sasa hivi yani ipo vizuri, maana mpaka sasa hivi naendelea nayo na sitaiacha kwa sababu nimeipenda sana hii fursa ya kutengeneza biochar. Sasa hivi kwa kweli biochar kwa mfumo huu mimi naweza nikasema inanipa hela nyingi sana. Kuna watu kama watano hivi ambaye baada ya kuona anatengeneza hii biochar wamekuja na wenyewe nimewafundisha. Kwa hiyo na wenyewe wapo vizuri sasa hivi wanakuwa kama wanajifunza vizuri na wanajitahidi kutengeneza kutokana na utaalamu wangu ambao na mimi nilifundishwa. Haya hapa ni malizeti, haya hapa ni malizeti. Haya ndo tunaanza kwanza kuyakusanya. Baada ya kuyakusanya sasa ndo naenda sasa kwenye shimo langu. Hili shimo ndo nimelitengeneza hapa kwa ajili ya maandalizi sasa ya kutengeneza hiyo biochar kwa msimu unaokuja. Nadhani hili shimo mmeshaliona hili. Hili hapa ndo nakuwa na maandalizi nao sasa namna ya kutengeneza hiyo biochar. Nayachukua yale malizeti ndo nayaleta hapa sasa. Nikishayaleta hii sehemu hii hapa kama mnavyoiona hapa, ndo sasa sehemu ya kuwashia sasa, wakati ndo naanza kutengeneza hiyo biochar yangu sasa. Ndo nikishaitengeneza naiwasha na kaa siku tatu sasa. Nikisha kaa siku tatu zile, nachukua yale mamifuko nayafunika hapa, baadaye namwagia mwagia maji yale mamifuko, ndo udongo mnavyouona huu hapa nafukia sasa. Nakaa siku tatu ndo nakuja kuitoa sasa hiyo biochar.